Hii nitakuwa nikiongea juu ya somo ambalo liko, kama mnafuatilia simu na share, baba ametuma. Somo lenyewe tumelipa kichwa kwamba mafanikio yako yanategemea ibada yako. Mafanikio yako ni ibada yako. Na vyote nikifundisha vipo kwenye hichi kitabu. Kinasema kuna uhusiano mkubwa kati ya ibada na mafanikio yako. Kwa hiyo pia unaweza kaandika hivyo kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ibada na mafanikio ya kwako. Na ili uweze kufanikiwa, ni kiwango chako cha ibada ndicho kitakufanya ufanikiwe. Lakini kama una ibada kiwango chako kiko chini, na hata mafanikio ya kibinadamu, yani ya pesa ya nini, yatakuwa chini hivyo hivyo. Ukiwaona watu ambao unawafahamu kwenye mji huu na kwenye mji ulikotoka, ambao wamefanikiwa, wana pesa nyingi, wana magari mengi, wana kampuni nyingi, ni watu ambao wamewekeza nguvu zao kwenye viwango vya ibada. Sasa naposema ibada, kuna aina mbili za ibada. Na ashukuriwe Mungu pia hicho kitabu ninacho hapa. Kinasema aina mbili za madhabahu na waabuduo kwenye madhabahu hizo. Kwa una package zote, full package. Hichi kinaongelea juu ya uhusiano wa ibada na mafanikio yako. Hiki kinaongea juu ya kuna aina mbili ya madhabahu na wanaoabudu kwenye madhabahu hizo. Wana Mungu, tuko pamoja? Mnanielewa? Kwa ibada yako ndio mafanikio yako. Kwa inawezekana leo wewe nikakufundisha yule Mungu ambaye namjua, lakini wenzenu wengine waliofanikiwa na kuwa na viwango vikubwa vya pesa nao wana madhabahu zao. Duniani kuna madhabahu mbili tu. Nenda Amerika, nenda Ulaya, njoo Afrika, ziko madhabahu hizi? Jamani, simuongee basi Kiswahili. Kuna madhabahu ngapi? Sijakusikia. Madhabahu ngapi? Kuna madhabahu ya Mungu Jehova na kuna madhabahu ya Mungu Shetani. Hizo ndo zipo. Kwa ukisikia leo juu ya Freemasons, hii sio kwamba ni madhabahu iliyoko kwenye madhabahu ya Mungu Shetani. Kwa namna nyingine tukasema ni dhehebu la Mungu nani? Shetani. Kama ambavyo wewe leo ni dhehebu katika Ukristo. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Sasa hao watu wamefanikiwa sana ni kwa sababu ya viwango vyao vya nini? Vya ibada. Sasa kwa Mungu wao Shetani. Sasa tunao wa Pentekoste leo ambao ni wewe na mimi. Kwa nini maisha yetu ni shida, yamechoka? Ni kiwango chako cha ibada kiko chini. Na utanielewa. Tuko pamoja? Viko vitabu vizuri sana viko hapo. Lakini leo wiki nitaongea hichi. Kuna kitabu kingine kinasema kukomboa muda ni kukomboa baraka zako. Moja kati ya vitu tulivyopoteza pia ni muda. Baraka ziko ndani ya muda. Na kuna kingine kinasema safari ya mafanikio, Journey into Prosperity. Na kuna kingine viko hapo, viko vingine viwili sijavichukua, viko hapo. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu? Kwamba namna ya kupokea uponyaji wako. Je, kwa nini uponi? Tatizo ni nani, mchungaji? Ni wewe? Ni Mungu? Mimi nimejichallenge. Kwa kisomo utajua nini. Hivi vitabu kila kopi kinauzwa shilingi 5,000. Bwana Mungu, mnanielewa? Kwa wewe ambaye utashindwa kuandika, vyote nitaongea hapa. Na baada ya kutoka hapa, nimekamatwa kweli safari hii kwenye huu mji wenu wa Dar es Salaam. Nitakuwepo tena kwenye huu mji. Naomba sasa tuanze somo letu. Nimesema somo letu ni nini? Kuna uhusiano mkubwa kati ya nini? Jamani nisikie, mnajua Kiswahili au tumetoka Burundi? Kuna uhusiano mkubwa kati ya nini? Uhusiano mkubwa kati ya nini? Ninaweza nikaongea na hawa mchungaji leo, hawa pengine wamekuja kanisani hawa katikati. Tufanye hawa leo hawapo na hawa wapo, Alafu nyie mtakwenda kuwaita hawa kesho. Mimi naongea kanisani na watu wanaongea. Na huwa nawapenda sana. Ukifika kanisani nakochunga utapenda. Napenda kuongea na watu wanaongea. Haleluya. Na moja ya ili uwe active nielewe ni kuongea pamoja nawe. Uhusiano uliopo kati ya ibada na mafanikio. Hebu sema. Haleluya. Sasa nikupe tu maana. Mafanikio ni nini? Maana nitaongea zaidi juu ya ibada. Mafanikio maana yake nini? Tukiongea juu ya mafanikio tuna maana gani? Mafanikio ni hali ya kufanikisha lengo au kusudi fulani. Simple. Ni hali ya kufanikisha lengo au kusudi fulani. Hiyo ndiyo maana ya mafanikio. Ni hali ya kufanikisha lengo au kusudi fulani. Na tunaposema mafanikio, unaweza kuyapata mafanikio kwa njia mbalimbali. Kwa hapo inawezekana sio za kimungu au zikawa za nini? Za kimungu. Naweza nikamkamata huyo ndugu yenu hapa nikamkaba. Mimi nataka milioni 1 na nimegundua nazo. Nikimkaba, piga nikavunja mbavu, nikaondoka na milioni 1. Si nimefanikisha? Msiwe kiroho, mnielewe ninachokifundisha. Si nimefanikisha lengo? Si nimesema mafanikio ni hali ya kufanikisha nini? Lengo. Tuko pamoja? Kwa nikimbana kabisa, kapiga kabisa, kadondoka hapo, nikatembea, nilikuwa nataka gari, tayari nimefanikisha lengo langu la kumkaba na kupokea kuchukua hizo pesa. Lakini hilo fanikio hilo halijawa ni mafanikio ya kimungu. Jamani, kuna mtu anaongea ananielewa? Kwa sababu ni swala tu la kufanikisha lengo kwamba lifanikiwe. Lakini wakati nimelifanikisha halijatokana na Mungu. Aidha nimeua au nimejeruhi, ila mimi nimehakikisha nimefanikisha. Sasa hayo mafanikio mimi nisingetamani niyafundishe kwa sababu yanaenda kinyume na Mungu. Jamani, yuko mtu anaongea naye ananielewa? Lakini ujue tu kwamba tunaposema mafanikio ni hali ya kufanikisha lengo. Tuko pamoja? Haya. Kwa kufanikisha unaweza ukafanikisha kwa njia mbalimbali. Sasa kwenye wiki hii mimi nitaongea sana juu ya ibada ili uweze kufanikiwa kupitia viwango vya nini? Vya ibada. Na moja kati ya vitu ambavyo mchungaji, kanisa liko hali mbaya ni ibada. Nimepata neema ya kuzunguka kwa ajili ya kanisa hili, yako majimbo 71. Sijajua kama yameongezeka. Nafikiri yako vile vile 71 ya kanisa hili la TAG. Mimi nimepata neema baada ya kutumwa na Baba kuzunguka zaidi ya majimbo 66. Kwa hiyo yamebaki machache. Moja kati ya vitu ambavyo nimekuja kugundua, wa assemblies mmepoteza ibada. Na hata ikiwepo mmechoka. Si umeona ulivyokaa? Yaani hapa kwenye akili yako unawaza umalize ukauze nyanya, ukauze nani mboga, si ukauze nini, mahesabu jioni. Na baada ya kufanya hivyo maisha yetu yameendelea kuwa shida kwa sababu hatujafikisha vile viwango vya ibada. Ndio maana tumepauka leo. Mtu kimuuliza sema niko busy. I'm very busy. Wewe unamuulizaga uko busy kwa ajili ya nini? Hivi nani yuko busy kati yako na Mungu? Hebu angalia dunia nzima wote wanamuomba. Na anatakiwa kila mmoja. Hivi tuko hapa sisi tunataka tujibiwe. Kunaweza kuona ubize wa Mungu lakini bado anatutimizia tunachokihitaji. Moja kati ya vitu vikubwa tulivyovipoteza kwenye kanisa letu ni ibada. Nikiangalia hapa mimi ni mgeni, ni mara yangu ya kwanza kufika. Nina uhakika ile kanisa linajaa. Ni uongo kweli? Si naomba mnijibu, ili kanisa lijaje hivi? Si umeona vitu hivi? Linajaa lijai? Sijakusikia, linajaa lijai?
Jiulize mwenyewe, usiseme huyu mchungaji alikuja kutusodoa. Wako wapi hao? They are busy. Sasa ukifika mahali mnaposema mko busy, tunapoteza ambacho Mungu anataka tukifanye. Kanisa hili alikuwa hivi. Kanisa hili wakati linaanza lilikuwa ni kanisa la ibada. Watu wanaimba nyimbo wanasema chukua vyote uniachie nani? Yaani yuko tayari akaacha biashara lakini aende nyumbani mwa nani? Huyu anafahamu. Tumetembea kwa miguu, tunabebelea maspika makubwa, haya madogo, mnaenda kuhubiri. Alafu sasa wala mchoki. Sijui siku hizi tunachokaje. Iende mbele, ukifanya hivi mguu wa tatu uko barabarani. Injili ye iende mbele. Yaani mnatembea hapa mpaka Ubungo, mnatembea hapa mpaka Posta. Alafu mkifika huko ndio mnagundua kuna distance tumetembea. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa anawapoteza akili, anawapoteza ili msione umbali. Lakini baada ya kizazi kwenda na kwenda na kwenda, ndivyo tumeendelea kupoteza ibada, kupoteza ibada, kupoteza ibada. Nafikiri kuna mtu ananielewa ninachokiongea. Jamani, ninachoongea ni uongo kweli? Yaani hata kama hata wewe umekuja hapa uko hoi. Sina kuona. Huyu mama wa watu ana sauti nzuri hapa, alikuwa anarabudisha hapa. Anarabudisha, mama wa watu. Watu wamechoka. Mama, sio shida yako. Si kwamba ukupendeza wakati unaimba. Si kwamba ukupaka mafuta. Tumechoka. Yaani hapa kila kichwa cha mtu hapa kinawaza biashara, kinawaza hela hapa. Na bahati mbaya sana hela hatuna na Mungu hatuna. Mtanielewa tu mpaka tunamaliza. Na ukinielewa, nilikuwa pale kwa mzee, kwa Dr. Mtokambali siku 8. Wakati naanza baba anacheka, nikamwambia tutaelewana tu hawa mpaka tunafika mwisho. Ilipofika siku ya 3 niliona wote wamenielewa. Na nilikuwa situmii nguvu tena kuhubiri. Ni dakika 30 kanisa limeshakuwa kwenye uwepo wa Mungu. Kinachowasumbua ni maisha. Yaani kuna mtu umekaa hapa ila akili yako inawaza maharage nyumbani. Ndio maana hata kanisani amekuja hivi. Huyu baba angesema anakuja muhubiri kwa ajili ya kugawa pesa hapa, kuna watu angekufa. Si mnaona watu wamekimbilia pale kwa mzee Brudoza. Amesema nikikupa maji kuna pesa, ukikanyaga mafuta ngome inatokea. Si kwamba wote wanaenda kwamba wanataka kusikia Mungu. Nikanyage nipate milioni 10. Na yeye anaweza kafikiria na Wakristo. Hamna. Yaani watu wameenda kwa sababu wana shida, wanataka wapate. Kuna mtu anaongea na ananielewa? Mimi sitaji uje kanisani kwa sababu na shida. Nataka uje kanisani kwa sababu nampenda Mungu aliye hai. Kwamba niumwe nisiumwe bado Yesu ni Bwana kwangu. Nimeanza kuzisikia. Nilikuwa nataka nijue nitoe kianzio cha amina shilingi ngapi, ili mpaka kesho niwe nimeweka booking ya hizo amina, alafu mtu mwingine asizinunue. Sasa ibada ni nini? Tuanze sasa. Tunapoongea juu ya ibada, ibada maana yake nini? Haleluya. Tuko pamoja? Ibada maana yake nini? Ibada maana yake ni kitendo cha kumwabudu Mungu. Nafahamu nimesema nitakuwa mwalimu, nitakuwa nini. Wengine tulisoma juzi, wengine juzi ile, wengine tumesoma jana, wengine tumesoma leo. Nafikiri naeleweka. Kwa lazima wote niende nao wote, ili nikienda haraka upate kitu cha kufanya. Lakini kama nilivyokuambia vyote viko ndani, lakini pia kuandika na kusaidia unakuwa active. Ibada ni kitendo cha kumwabudu Mungu, ni kitendo cha kumsifu Mungu, ni kitendo cha kumtukuza Mungu katika roho na kweli, pasipo kuangalia heshima ulionayo. Narudia tena, ibada ni kitendo cha kumwabudu Mungu, kitendo cha kumsifu Mungu, koma, Kumtukuza Mungu katika roho na kweli pasipo kuangalia heshima yako, muonekano wako, matatizo yako, kwa kile unachokipitia kwa wakati huo. So ibada ni kitendo cha kumwabudu Mungu. Na niomba sana mnaojua kusoma na kuandika. Moja ya jambo lingine na pia ni watu kuto kuandika kile anachofundisha mchungaji. Uweze ukavikariri vyote kichwani, hata ungelikuwa profesa. Mimi pia ni mwalimu, huwa nafundishaga chuo kule Afrika Kusini. Hakuna mwanafunzi hata mzungu naye anaandika. Yesu apewe sifa sana. Na nitawaambia imekuwaje mpaka imekuwa hivyo. Nisikilize. Yeyote atakayenielewa kwenye hili somo la ibada, unaweza ukafika eneo ambalo katika maisha yako hukuwahi kufikiri kufika. Mungu ni wa ajabu sana. Ile neno ibada, unyenyekevu wa kwako, Mungu anaachilia nje, na ndio mafanikio yako yanatokea. Nitawapa shuhuda nyingi ya namna nilipofika sehemu maisha yangu nikayaweka kwenye viwango vya ibada. Mimi Mungu amenitoa. Nimetoka. Na kote naambia nimetoka jamani. Yaani kokote. Na nikiwa hapa msiseme yule aliyekuja anajisifia sana. Mimi nimetoka kijijini tu Tabora, lakini nimetoka. Hebu mwambie mwenzako huyo baba ametoka. Naongea na mtu ananielewa? Mimi nimeshatoka. Lakini nimetokaje? Ibada. Huyu anafahamu ujana wangu wote, anaujua huyu. Mimi siwezi kufanya mchezo kwenye swala la Mungu. Yaani moja kati ya vitu nilivyo serious. Muulizeni baba mchungaji atawaambia. Tumekuwa naye chuo. Mimi nilifika sehemu chuo kwa semester yote. Sikuwahi kula mchana. Niko kwenye maombi natafuta ibada na Mungu wangu. Na nitakwambia ibada inafanya nini. Nakwambia hivi, usiache kwenye hii semina. Ukinielewa, kuna mtu mmoja bilionea nitamwacha kwenye hii nyumba. Haleluya. Apewe sifa Yesu. So ni kitendo cha kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu katika roho na kweli, pasipo kuangalia heshima ulionayo, muonekano wako, matatizo yako, au kile unachokipitia kwa wakati huo. Kinachosababisha watu wasifanye ibada, wanakuwa wanapitia jambo fulani, na kwa kuwa wanalipitia hilo jambo, badala ya kuingia kanisani ili wamwabudu Bwana, wanaanza kuwaza wanachokipitia. Kuna mtu anaongea na ananielewa? Kuna watu wapo wanashindwa kumwabudu Mungu aidha kwa sababu ya nafasi alionayo. Akija hapa pale nje amepaki gari, hahitaji pressure. Imbo unavyoweza kuimba mama, na unaweza ukakimbia na kanisa. Hivi mmu ndani mimi hawanitaki. Si kwamba hawakutaki, wamekauka hapa, kuna shida, kuna ibada. Kwanza wewe si ni mtu mzima, si unafahamu? Na hata vinavyofundisha zaidi ya Bwana umenikamata sehemu. Yaani kuna mtu mwingine imba unavyoweza kuimba, cheza unavyoweza kucheza, piga makofi unaweza kuweza kupiga makofi. Ainuliwe Mungu wetu leo. Cheza unavyoweza mama. Mama, kuna siku mtakuja kufa, unafikiri nini? Shida watu ni hapa. Ninaongea na mwanamke na mwanamume mmoja, aseme amina kama ananielewa. Tatizo kubwa tulilonalo wa Pentekoste leo, wote nyumbani mwa Bwana ni mabosi. Ndio maana leo ulipoingia umefika tu kwenye hicho kiti cha kwanza umefanya hivi. Maana wewe si bosi, kuna watu uliowaweka wakufanyia hiyo kazi. Yaani kuna boy zako wako ndani, boy wa kukufutia. Nisikilizeni. Ndio maana nakwambia hivi, ibada haiangalii kiwango cha elimu ulionayo. Kuna mtu hajanielewa. Haiangalii pesa ulionayo. Haiangalii elimu ulionayo. Haiangalii una nyumba ngapi. Haiangalii benki unazo kiasi gani. Ibada iko moyoni.
Wakati unapomwabudu Bwana katika roho na kweli, unaziona mbingu zinaachiliwa, zinaanza kukuhudumia ndani, na wakati zinakuhudumia unasema yuko Mungu aliyevifanya mbingu na nchi, na unaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani, na unaanza kujisikia ya kwamba yuko Mungu katikati yetu. Ni maombi yangu Bwana kutendeka katika jina la Yesu aliye hai. Hii wiki ni maombi yangu Bwana kuhudumie. Sasa bahati mbaya sana na waimbishaji nao ndio wale wale wanaimba vitu ambavyo hawavijui. Hivi wewe kuona mtu anaimba asichokijua, unajiuliza na maana gani? Nitakwambia. Unamkuta mdada yuko kashika maiki, shuka Bwana kaweza na nguvu, shuka Bwana ututembele. Unajiuliza wewe dada, kwa tabia ulizonazo, huyu Mungu akishuka hivi, Mungu ni babu, ni Mungu aliyefanya mbingu na nchi, hivi akishuka hapa utakuwa salama kweli? Unajua ni kuna kuimba kwa kutamka maneno alafu hujui unachokiimba. Kuna mtu hajanielewa. Asante baba, yule anaanza kunielewa. Yaani unaimba usichokielewa, unakalili. Wana wa Mungu nisikilizeni, wana wa Gethsemane, tunapoongea juu ya kushuka, Mungu ndiye aliyesababisha mbingu na ardhi, amevishikanisha pasipo kuweka hizi nani zenu zinguzo, lakini leo zinadumu, zimesimama. Kuna wakati ukiwa kwenye ndege, kuna wakati nilisafiri masafa marefu sana, naenda nchi moja, naenda mbali sana, masaa zaidi ya 12, umekaa kitu kinapaa tu, kinapaa tu. Ile iko experience ya ajabu sana. Machozi yananitoka, namwambia Bwana, kama si wewe mimi niliyetoka kijijini ningelikuwa wapi? Ni kwa sababu ya upendo na neema yako. Unatembea na kwenda mbali. Unajua ukiwa hapa unaona mawingu, si ndio hivyo? Kwa mtu anasema mbingu iko wapi? Unaona hayo mawingu hapa. Ukiwa kule tena unaona uko juu ya mawingu. Sasa ukiwa juu ya mawingu tena na wewe utaulizwa mbingu iko wapi? Viwango vya ibada vikiwa ndani yako. Na baba sasa unapiga hapo, unashangaa mpigaji na nao hawajielewi nao. Yaani yuko tu hapo. Yaani hana muda, amekuja kutupigia. Mwambie mwenzako, wapigaji wanakuja kutupigia, sio kuabudu. Sio kama ninachokiongea ninaeleweka. Hivi ananielewa afanye hivi kama unanielewa. Yaani ni vituko kwenye nyumba ya ibada kuliko ya jana. Yaani mpigaji naye amekuja kwa sababu kuna dada Esther. Sasa anafanyaje? Ngoja nikapige, nikajionyeshe. Hatupigi kujionyesha. Tunapiga kwa ajili ya maisha yetu wenyewe. Yaani tunahudumiwa sisi wenyewe. Na sasa ameshika keyboard sasa. Dada fulani ndo anaimba, shuka Bwana, twi, ti, ti, anamparia. Mtakuja kufa kabla ya kufariki. Mimi nawaeleza kweli. Mtakufa kabla ya kufariki, nawaeleza kweli. Hawa wanataka kuua dada zao. Amepashuka. Unashangaa mpe yuko chini. Mnasema shetani amejibinua, kumbe mmembinua nyewe. Alafu sasa hapa anapiga hapo, yule anayepiga solo sasa anamwangalia wa keyboard, wanapeana tu. Piga, shika mbili hiyo, shika tatu hiyo. Kamata hiyo besi tatu hiyo. Wenzao wanaimba rika, wengine wanaomba rika rawa, kamata ipo namba ngapi hapo? Kamata, kamata. Okay. Hata baba hapo ni rika, ra, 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 ra. Wanakucheki, unataka oh haleluya. Wanakamata, kamata nne hiyo tu, hiyo tuwapeleke tena. Hauji hapa kuwapeleka, unakuja hapa kujiombea mwenyewe, unakuja kujiimbia mwenyewe, unakuja kujipigia mwenyewe. Ananielewa sema amina kama ananielewa. Tunataka turudi kwenye viwango vya ibada. Mama unayepiga kigeregere wewe umeshanichanganya tayari. Ukiendelea hivi nitanunua hicho kigeregere chako. Wewe unanielewa, ndio maana napiga vigeregere. Mtaua wachungaji wenu. Anafika hapa baba, ana ujumbe mzuri, kumbe kuna majamaa yameharibu tayari. Mpaka anasema hivi baba leo alikuwaje? Kwani hamjajua alichokifanya waimbaji?
Eti baba leo hatujamuelewa. Hamjamuelewa, mngewaelewa waliopiga na kuimba. Kwa zote zinaenda kwa baba. Kumbe shida, kuna tatizo limeanzia pale. Ni wapigaji wachache waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Wachache. Sijaeleweka bado. Nakwambia hata wapigaji kama mko hapa, hata kama msipokuja kesho, mnapiga vyombo vyote. Yaani nitakuwa nakuja mapema, nagonga hapo. Yaani hapa keyboard tunanitosha tu, unaingiza humo piano na gitaa ni vyote. Nataka tusaidiane. Ibada ni jambo la msingi na la muhimu sana kuliko vitu vyovyote kwenye maisha yako. Mtu asikudanganye. Viwango vyako vya ibada ndiyo mafanikio yako. Sasa ngoja nikuonyeshe, nikupe maandiko sasa. Kitabu cha Mathayo. Usifikiri naongea tu hapa. Na bado nina maana nyingi za ibada na nitakupa. Mathayo. Tutaelewana tu. Hata msipe, nakwambia tutaelewana. Na bahati nzuri sana na mchungaji wenu anifukuzi. Tutaelewana tu hizi siku ngapi hapa. Ameniita mwenyewe. Tutaelewana tu muda. Tunaelewana? Yaani mpaka tunaondoka hapa viwango vyetu vimeenda mbali sana. Kwanza ngoja nitoe baba wa koti. Baba wa suti, ngoja nibaki na mtoto wa koti. Tayari sasa Mnyamwezi. Mathayo 4. 4:8 hadi 9. Mathayo 4:8 hadi 9 na Luka 4:5 hadi 8. Luka 4:5 hadi 8. Humu ndani baba nitakuazima simu yangu. Nani ana Biblia inaitwa Amplified Bible? Nataka mjue tunapoongea habari ya ibada ili uelewe. Na nakwambia hivi, baada ya kutoka hapa tutaelewana. Yaani nyie wote mtakuwa rafiki zangu. Wote. Na tutatafutana. Nitaanza kumsumbua tena baba yenu. Yule jamaa mfupi kuliko stuli, hebu mlete tena. Mimi nakueleza kwetu, tuelewane tu ndani. Kwa hiyo nimesema kitabu gani? Tunaanza kitabu gani? Nani amefika? Aliyefika. Mimi sijui kusoma pia ni neema. Kuna watu ukiwapa kusoma ni kama wanaimba. Pa pa paliku palikuwa na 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 ayu Ayubu. Yaani anauliza moja ayu, alafu anajibu moja Ayubu. Alikuwa na ndugu zake akina Felice, Ferieza. Akatokea mjini. Sasa huo unaweza ukajikuta muziki tayari tena. Kwa unaposoma awepo yule ambaye ana neema. Jamani mimi nina neema ya kuhubiri. Hiyo kusoma mimi mwenyewe sijui. Naweza palikuwa. Paliku pali, pali, pali. Mpaka tunamaliza hapa, yani mmecheka mmefurahi. Sasa we mama mpaka umesimama utakuwa uko vizuri. Naomba tusikilize vizuri, mpeni mic. Mpeni mic.
Akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Sikiliza sasa, msikilize vizuri. Mwanangu kaa tukisoma utakuwa unasoma umekaa. Ibilisi akampandisha nani? Jamani msifanye mko kiroho. Si hiyo inaeleweka Kiswahili hicho. Maana mwingine anampandishaje? Jamani kwani si Biblia imeandikwa. Ibilisi akampandisha wapi? Yesu wapi? Au soma tena mwanangu haja kusikia. Wanafikiri
Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Ndio.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Akamwonyesha miliki zote za nini?
Za ulimwengu.
Jamani nataka niongee, weka tu mwanangu. Akamwonyesha Yesu, mpandisha mpaka mlima mrefu mno. Na kila nini nitamwomba mchungaji naweza kusimama, mimi sina nani. Maana ule leo nasikia. Ina maana tulikuwa hapo na sasa nimepandishwa wapi? Juu. Kwa nini ni mstari hutanielewa mpaka namaliza. Ndio ulioshika somo hili. Alipomwonyesha miliki zote za ulimwengu, anasema haya yote, hizi miliki zote ambazo umeziona, utajiri wote, chochote ulichokiona nitakupa wewe, lakini ili nikupe wewe Siwezi kukupa hivi hivi mpaka umeniabudu. Kuna mtu hajanielewa bado. Naongea juu ya ibada. Yaani ili vitu hivyo vipate ni lazima niabudu kwanza. Ukiniabudu ndipo nitakupa. Kwa maana nyingine iko hivi, ili uvipate unavyovitaka viko kwenye viwango vya nini? Wewe umejuaje hapa? Mimi najuaga kila siku ni mateso ya nani? Ya Yesu, ni majaribu ya Yesu. Lakini hapa imebeba maana kubwa kuliko majaribu ya Yesu. Iko nguvu ya ibada hapa. Anamwambia ili uvipate kwanza. Asante mama. Hebu sema hao watu waje. Labda mama, naomba tu nikuhubirie wewe. Tufanye hao wajaja leo. Maana sasa si kama wanielewe nafanyaje sasa? Mimi napenda kuongea na mwanafunzi anayenielewa. Na mwanafunzi anayenielewa ana enjoy sana. Na hivi kupata pesa unazozitaka kama hujaenda kwenye viwango vya ibada. Ibilisi anamwambia Yesu, ili nikupe viwango vya ibada. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Yani vyote gari unalotaka, mke mume unayemtaka, sijui nyumba nzuri unayotaka, sijui utajiri unayotaka, vyote hivi viko ndani ya viwango vya ibada. Na ni maombi yangu Bwana kusaidia ujue ibada. Sasa ili nielewe, acha baba asome lugha ya Kinyakyusa. Unajua Biblia zinatofautiana. Biblia ya Kiswahili kwa wewe ambao unajua Kiingereza usipende sana kuisoma.
Basi nitasoma hapa.
Msikilize, tutatafsiri.
Ni Kinyakyusa hapa kimeandikwa.
Kinyakyusa kiko hapo, twende.
Again, the devil took him up on a very high mountain and showed him.
Yani Ibilisi akamchukua huyu Yesu mpaka mlima mrefu mno.
Showed him all the kingdoms of the world.
Cha kwanza akamwonyesha hii yote, ufalme wote na utukufu wote
and the glory.
Haya, kwanza kingdoms, alafu baadaye utukufu. Tuko pamoja?
The splendor.
Haya sasa ndio nataka hapo. Hiyo ndio nilikuwa naitaka. Hivi vingine kamoja kamoja baba, weka tu tutakuwa nasoma babangu.
Magnificence.
Kaa utakuwa tunaanza na splendor. Weka tu, kaa ili usipate shida. Splendor. Nisikilize vizuri. Nini? Splendor. Splendor ni utukufu. Akamwonyesha utukufu. Kwa namna nyingine, tunapoendelea ili soma kushuka pale kwamba mtu yeyote asiye na ibada amepungukiwa utukufu. Kuna mtu hajanielewa bado. Yaani kama huna viwango vya ibada huna utukufu. Kama huna viwango vya ibada huna utukufu. Ndio maana unaweza kuwa mweusi kama mimi hapa Mnyamwezi, kumbe tu umekosa utukufu. Unaweza kuwa unanyauka, kumbe tumekosa nini? Utukufu ni kitu cha muhimu sana. Wangapi wanatamani utukufu leo?
Amen.
Elewa. Splendor. Alafu cha pili anasemaje?
Anasema magnificence.
Magnificence. Magnificence ni utukufu wa hali ya juu sana. Yaani kuna utukufu hapa niliposimama ni utukufu, na hapa ni utukufu. Magnificence ni utukufu. Kwa mtu yeyote aliyekosa viwango vya ibada hana utukufu. Mimi nimekuja kumtafuta mtu ambaye anataka arudishe utukufu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Hiyo amina, hata anayerudisha utukufu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Na nafikiri ni wewe. Ndio maana nimeanza na wewe leo. Nafikiri ni wewe. Na ashukuriwe Mungu Baba, hata watu wako wasipokuja. Mimi ni baba wa wengi. Wengi wako hapa. Nina wanafunzi waliosoma wako vyuo. Vyuo vyote unavijua vya Dar es Salaam na shule zote unazijua. Walipoona tangazo wameniuliza extra, nasema baba, ni fursa yetu. Kwa hata wasipokuja hao wanakuja wengine. Wajua Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Haiwezekani, lazima turudishe utukufu nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu cha pili hapo. Usipoona mimi nitasoma hapa.
Preeminence.
Preeminence. Preeminence ni ustawi. Mtu yeyote asiye na ibada hana ustawi. Mimi natafuta mtu ambaye kutoka leo anaenda kuwa na ustawi wa kiroho.
Hiyo amina sija. Na ndio maana mnapambana baba mchungaji na watu, unamwambia mtoe mafungu ya 10, unamwambia si mwangalie mwenzako usoni. Ndio maana leo hii baba wakijaa hapa sadaka ikifika 50 unaenda kufanya maombi ya shukrani nyumbani. Unashanta rara. Mtu yeyote aliye Mkristo akikosa ustawi hawezi kufanya chochote. Muulize mwenzako, mara ya mwisho umetoa lini fungu la 10? Ana ustawi sasa. Si muangalie usoni. Mbona mimi sinaongea ambacho mnakijua? Na kama uko na mume wako na mke wako, wewe unakaa pamoja na angalia baba, hii imetukamata hii. Kuna watu waliahidi na kuahidi mpaka Yesu anarudi, hataweza kutimiza. Aliahidi ya mimi si nikulipa tu na kulipa na pesa da mkopo, sijui kuna wachezaji wanataka kwa mkopo, mnakumbuka? Wengine tunamaliza kabisa. Yule kule inabidi asajiliwe. Yule ananielewa eti. Nakwambia hivi, uko ulivyo hivyo, ujiangalie ulivyo. Nisikilize, ukikosa ustawi baba, hata ukipakaa body line inagoma, pakaa mpako wote. Yaani ukijiangalia hivi unaona umedunda. Yaani mpaka mwenyewe unaanza kugombana na kioo. Hivi mimi niko hivi. Unagombana na kioo, una ustawi. Lakini hii wiki kuna mtu atastawi. Wale ambao wanakujaga kanisani, si wote, lakini wanakujaga kanisani ili siku ya msiba azikwe vizuri. Sasa hii faida ataipata wapi? Maana hayupo sasa. Kuna mtu unanielewa, najua Mungu amenituma kwa ajili yako. Haijaishia hapo. Inasemaje?
And
nguo. Imeingia, kuna mtu amenielewa Bwana. Ukiona mtu baba mchungaji kupendeza mpaka Christmas. Tulipomaliza ile sikukuu ya mwezi wa 4 ya kuadhimisha kwa Yesu kufa na kufufuka, yamkini akujaliwa tena pilau hapa. Lakini ndio wa kwanza wanaenda kwa Waislamu, walikuwa wame Ramadhani. Mtu kumbuke na sisi siku hiyo ya Ramadhani. Unajiuliza, hivi mchele kwenu hauko? Ukikosa ustawi baba, kila kitu ni ovyo. Ukikosa ustawi wa ibada, kila kitu unafanya ovyo. Tuwaulize wa mama, mchele mnao hamna? Itikeni basi, hata pilau ya maharage si ipo? Kwani hampiki sasa? Amekazana tu mtu, wewe mama Ramadhani, tukumbukane siku ya Ramadhani wewe. Mimi mnapendaka kula peke yenu mnajifungia. Hivi kweli umeshindwa kupiga pilau wewe? Mtakuja kulaga na vitu ambavyo havilikagi. Msiingie kwenye mitego ya hapa. Mara ya mwisho kuvuta kitanda chako kupiga deki ni lini? Dar es Salaam hii. Si mnijibu? Mara ya mwisho kavuta kitanda alafu kaanza kudeki kule. Hivi korona itaondoka kweli? Kama huwezi kufanya nyumbani kwako, hutaweza kufanya nyumbani mwa Bwana. Jamani, naongea uongo kweli? Mbona msemi naongea uongo kweli? Yaani kama huwezi kufanya kwako, huwezi kufanya nyumbani mwa Bwana. Imechachamaa kama Lazaro kafufuka. Hamjanielewa bado. Mtanielewa tu. Unaenda mbali unakuta mavijana ambao ndio nguvu za Bwana wako kanisani. Amevaa soksi. Alafu limetoka zile kwenye soksi. Lidole gumba limepiga hivi, kidumu Chama cha Mapinduzi limetokea hivi. Unaenda mbali, wengine sio tu kidumu, zimechomoka mbili, peoples zimekaa hivi. Anataka tuite pao. Akichomoa kiatu hivi, mbu 2000 wanazimia bila kuwa na matatizo. Kwa saidi anafika tu akiingia chumbani kwake akivua tu anafanya tu hivi. OG hiyo. Wote wanazimia na lala na kulala. Alafu huyu anataka kuoa nyumbani. Eti baba mchungaji niombee mimi kila nikienda msichana na nikataa na gundu. Huna gundu, wewe ni mchafu. Kwa namna hii.
Lazima viwango vya ibada vikikua, kila kitu kinakaa sawa. Hata usipoitika amina, utaitika kesho tu. Kwani shida sasa? Mtaelewana tu. Misi zimehari ni hatari. Baada ya kuwa nyeusi zimekuwa za njano. Hatufiki. Wasema tuingie kwenye uwepo. Sasa uko karibu na jasho. Wanajua walijaa roho, hakuna cha roho. Hapo tunaona, tusipoona si ndio shida? Unaweza ukasuka moja kichwa. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Lazima turudi kwenye viwango vya ibada. Sema ili uvipate, lazima uende kwenye viwango vya ibada. Yesu anamwambia shetani, anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake. Ningelikuwa Tabora moja angeitika amina, hujanielewa bado.
Amen.
Yesu anamjibu shetani ya kwamba kama ambavyo nataka ibada, kwanza wewe nilikuumba mwenyewe na ulikuwa pale unafahamu namna ulivyokuwa unaabudu, namna ulivyokuwa unazitupa taji zako, kama unavyotaka uabudiwe. Yule aliyenituma amenituma, yeye asili yake ni viwango vya ibada. Ananielewa? Sema amina kama ananielewa. Anamwambia ni viwango vya ibada.
Amen.
Hakuna aliyefanya ibada akarudi kama alivyoingia. Hayupo. Na kesho nita hamjaelewa nyie. Laiti ukijua hutafanya mchezo na ibada. Ndio maana kuna siku niliwahi kuumia mchungaji. Ninatoka kwa nimekuja kufika Arusha, gari yangu ikapata shida. Nikaanza kuirudisha, nikamwambia dereva geuka. Kwa ni saa 7, sio hao wenzetu hawa wenye ugali mweupe hapa wanaweka ni wagumu, ukisema Yesu ni Bwana wanagoma. Wanaabudu saa ngapi? Si saa 7, si mnafahamu wana gari wa sembe mweupe hapa. Sasa tukaenda lile duka, ndio moyo wangu nilijisikia kidogo, yani kidogo nimtandike makofi. Nafika nimebeba hela, naingia hapo, anasema shehe, naomba nisubiri saa 1 naenda kumwabudu Mungu. Wakati wa Kristo mmesema mteja ni mfalme. Wenzenu waliojielewa wamesema Mungu ndiye mfalme, wanampa nafasi ya kwanza. Wewe unampa nafasi ya kwanza kazi. I wish kama sio kama mnanielewa. Nilikaa pale maana sina pa kwenda pengine. Saa nzima. Na huyo Mungu wao siku hiyo sio namba moja. Mshike mkono, mbona mnachunguliana hivyo jamani? Mwambie umempa nani namba moja? Si unaona alivyokuja hapa tu. Mchungaji anabembeleza, sogeeni mbele jamani. Sogeeni mbele nitawapa na pipi jamani. Na utasema haya ngoja niende basi. Kuna pipi. Ni viwango vya ibada. Mtu mwenye ibada hawezi kukaa nyuma, na walai nawaambia wanasuli mimi siwezi kukaa nyuma. Kwanza kule nyuma kuna shida. Sina mtoto, sina mimba. Nikaje? Na nimwambia kanisani kuwa na mimba hutaki ibada. Kwa katoto kametoka nako kana nani? Hivyo mjae kuona mama, yani kianza ibada tunasema anakabeba. Nje anakaa hapo kana sasa kana nini hapo? Kana shida, kuna kapepo kamekaa. Huwezi kunielewa leo, utanielewa siku moja. Kuna mtu anaongea ananielewa? Tulimsubiri yule baba. Mungu, nyie mmesema mteja ni nini? Mimi nasema nataka mtu wa Gethsemane, Mungu awe ndio mfalme wa kwanza. Sijakusikia amina yako. Kwanza mpe nafasi Mungu awe na kwanza na mengine yawe namba 2. Nena. Laiti ukinielewa mwanamke ulioko hapa, laiti ukinielewa mwanaume ulioko hapa, maana ya ibada, ukajua ibada ni nini, ya kwamba ustawi wa maisha yako, ustawi wa ndoa yako, ustawi wa biashara yako, ustawi wa utajiri wako ni viwango vya ibada. Ni maombi ya kwanza. Bwana achilie neema ya ibada ndani yako, achilie viwango vya ibada ndani yako. Haujanielewa ungeitika amina. Achilie viwango vya ibada, achilie viwango vya ibada. Na mtu mmoja aseme amina, na mwingine aseme fire. Nataka viwango vya ibada. Sasa Amepaka hayo masizi yao. Mimi sisemi usipake. Na mke wangu anamsemaga. Masizi mengine amepaka hapa, mengine amepaka hapa, mengine amepaka hapa. Siku moja nimepigiwa simu na rafiki yangu mzungu. Amenipigia, ananiambia koti hii namba, uandike hii namba. Kulikuwa hela. Si nikaenda kwenye dressing table ya mke wangu. Nimefika pale nikakuta penseli hapo. Haya. Tamka. Huyu mke wangu ana matatizo gani? Penseli gani? Mnaziitaje? Zile penseli zina masizi, mnapaka hivi. Ni wanja. Yaani nilikasirika kukosa hela kwa ajili ya kuharibikiwa kwa ajili ya nani? Mimi nikajua ni penseli. Nikamwambia aliporudi, we mama, hii Mnyakyusa chaga ushamba, hii sio penseli. Kitu gani? Ni wanja. Yaani moyo wangu ulitaka kuchanganyikiwa. Unatafuta hela, afu mtu anakuwekea penseli pale. Sasa wakati nguvu ya Mungu tumeona imeshuka nyumbani mwa Bwana, watu wananena kwa lugha, kila mmoja ananena. Binti mwenyewe amemaliza darasa 7, akaenda hadi shule za kata, amejua tendee wewe, ile neema iwe juu yako, ule uwezo uwe juu yako, yale mamlaka yawe juu yako, viwango vya ibada viwe juu yako. Yuko hapa ananielewa? Sema amina. Nasema pokea viwango vya ibada, pokea vitu vya tofauti vitokee kwenye nyumba hii, ni viwango vyetu vya ibada viongezeke juu Bwana, ili awe neema juu ya maisha yetu. Wanangu wa kiume mko hapa, hakuna kitakachotokea bila viwango vya ibada. Nimewaambia kila siku, juzi nilipokuwa Mbeya nikasema hivi, kuna mtu anaitwa Bwadi Duncan. Nani wanamsikia hata kama hujawahi kumuona? Mnamfahamu vizuri? Yule alisema, yule aliyeimba yule. Tuache huyo, yuko Mwanza hamumjui. Tuje wa hapa, yuko hapa. Mmoja anasema Mwangila, nani? Christopher Mwahangila. Wangapi wanamfahamu? Hivi jamani, tuwe wa kweli. Christopher Mwahangila ana sauti? Mbeba ni kile kilichoko ndani. Si kama kuna mtu ananielewa. Nasikia Yesu. Si muimbe Yesu. Sasa ni uimbaji. Lakini nini kinatokea? Nguvu ya Mungu inafanyaje? Inashuka. Ni kwa sababu kuna kitu, ibada iko wapi? Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Si ndio naimba yule mwingine? Unaweza kuwa na sauti nzuri, kama huna ibada hakuna kinachotokea. Ninapokuacha jioni hii ya leo, ninapokuacha jioni hii ya leo, ni aibu sana mchungaji kuambia wa ibadani. Wewe sio mtoto. Wewe unaelewa, umeokoka mwenyewe na unajua maana ya ibada ni nini. Sio wakati wa mchungaji sogea mbele. Wewe unajua ibada ni nini. Ni maombi yangu. Mwanamke na mwanaume, wewe mwenyewe mwambie Bwana, nataka kuanza upya. Nataka kwa viwango vingine. Nataka niombe na wewe jioni ya leo. Na nataka uende ndani ya moyo wako. Umetukuka, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Mungu. Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme, hauna kama wewe, umetukuka.
Wewe Yesu, mfalme.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Nimekwambia inua mikono yako juu, ni ishara ya kusurrender kwa Mungu. Tunapoinua mikono tunamwambia Bwana, si ni mateka. Imba kwa sauti yako, usimwangalie mwenzako.
Amen.
Wewe ni mfalme, Bwana wa mabwana, Alfa, Alfa na Omega.
Omega,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Imba haleluya,
Hallelujah,
haleluya. Naomba uimbe kutoka ndani ya moyo wako, sio mdomoni. Imba ndani, ibada iko ndani, ndani ya moyo. Haleluya.
hallelujah,
Amen. Imba haleluya.
hallelujah, hallelujah,
Haleluya. Haleluya Yesu.
Roho Mtakatifu, asante jioni ya leo. Kila mmoja siri ya jioni ya leo. Hebu kila mmoja sema na Bwana kutoka ndani ya vilindi vyako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, natamani kuwa na viwango vingine vya ibada tote na mafanikio yangu yatakuwepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninataka kila mmoja fumbua kinywa chako, usikae kimya. Fumbua, ongea na Bwana kwa sauti yako. Usiongee kana kwamba unaombea chakula. Mwambie Bwana, nakutaka wewe kutoka ndani. Tamani hivyo viwango vya ibada. Asante unanielewa. Asante unanielewa. Asante unanielewa. Unajua viwango vya ibada vikiongezeka yandarabakori ya Masaya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu unayetembea na unatenda ishara ya wema kwa jina la Yesu. Kao achilia viwango vya ibada. Sijui kama unanielewa, na kama unanielewa ni kwamba hivyo, mwambie Roho Mtakatifu yako, ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, viwango visivyokuwa vya kawaida. Angalia maisha yako jinsi yalivyo, angalia ambavyo kuna vitu umevipoteza. Ni koria Masaya iandaraba koria Masia iandaraba koria Masaya, kwa jina la Yesu Kristo tunakutaka wewe Yesu. Ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, achilia neema juu yao, achilia neema ya ibada, neema ya ibada, neema ya ibada. Roho Mtakatifu, nirejeshe, nirejeshe, mwambie viwango vya ibada, nirejeshe. Kuna vitu vimeondoka, usikae kimya, mwambie Roho Mtakatifu viwango vya ibada.
Kota rabakanda barabakanda ribokota Bwana ribokota rabakata. Baba asante Jehova. Robokota rabakanda ribokota Bwana ribokanda ribokota robokota rabakata ribokota robokota rabakata ribokota robokota rabakata Baba rabakata Bwana, katika jina la Baba asante Bwana. Baba asante kwa ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya utukufu wako, ustawi wako Bwana, uweza wako Bwana, ubora wako Jehova. Ribokota rabakata na ukuu wako Bwana. Biribokota rabakata biribokota robokota ribokota rabakata. Asante Bwana kwa kuwa umetukumbuka. Ubarikiwe Jehova Shaddai. Asante kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu na mwema. Baba asante kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako Bwana. Baba asante kwa ajili ya kuzungumza pamoja na sisi Jehova Shaddai. Tunaenda kutendeka Bwana katika kanisa letu Jehova. Baba tunapokea kwa shukurani kubwa Bwana ribokota Baba robokota, tunapokea urejesho wa ibada, tunapokea urejesho wa ustawi wa kiroho, tunapokea ukuu wako, mamlaka yako Bwana. Asante Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Tunaacha yote ya mikononi mwako Jehova Shaddai. Tunakubariki Mungu sio wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi.